Karibu sana mtazamaji wa Aggrey Media, karibu sana katika media yako pendwa inayokujia, lakini pia inakupa taarifa kemkem za kimichezo, burudani, pande zima za siasa. Basi sisi hapa tunapita nazo kama kodi namba moja ya kuweza kujuza wewe, kukutaarifu wewe kile ambacho kimeweza kujiri. Lakini leo hii kwenye swala zima la kabumbu ama soka, basi tunatua na ile story inayomhusu Ladack Chasambi. Kumbuke pia bana, jana kwenye mchezo dhidi ya Fountain Gate FC pale Tanzanite kwa raha, Simba Sport Club waliweza kulazimishwa sare ya goli 1-1 mbele ya Fountain Gate katika mchezo wa NBC Premier League, ambapo mchezo huo bwana goli la Simba liliweza kufungwa na Leonel Christian Ateba Mbida, lakini goli la kusawazisha bwana Simba aliweza kujifunga bwana Ladack Chasambi aliweza kujipiga bao, kujipachika bao kali kweli kweli ambalo liliweza kuwafanya Fountain Gate kuweza kuondoka na pointi moja muhimu wakiwa nyumbani, kwa sababu mchezo bwana ulikuwa umewapalia kweli kweli, yani kwa sababu Simba walikuwa wanacheza kwa kila hali kuweza kupata ushindi katika mchezo wa leo. Nataka nini cha kujua mara baada ya Ladack Chasambi kuweza kutoa boko hapo jana? Basi kaa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho kuweza kujuza kile ambacho kimeweza kujiri katika mwanga huo wa kimichezo. Jina langu Aggrey Media, usisahau kusubscribe, like na comment YouTube yako pendwa Aggrey Media ili kuweza kumtoa kwanza ili kujipatia habari inayoruka hapa Aggrey Media. Jana bwana kwenye NBC Premier League ambapo Simba Sport Club alikuwa ugenini kule Manyara Tanzanite kwa raha, ambao mchezo uwanja huo unatumiwa na Fountain Gate FC kutokea pale pande zima za Manyara, ambapo katika mchezo huo Simba Sport Club aliweza kulazimishwa sare ya goli 1-1. Goli aliyojifunga Ladack Chasambi ndio ambalo iliweza kuamua Fountain Gate FC kuweza kuondoka na alama moja, lakini pia Simba kuweza kuondoka na alama moja. Issue ilikuwaje? Basi ni namna ya kuweza kurudisha mpira kwa golikipa ili kuweza kunyaka na kuweza kucontrol sehemu nyingine na kupeleka sehemu nyingine. Basi mambo yalikuwa tofauti bwana. Mpira nasikia mpira ulikuwa mkubwa kulingana na kipa ambavyo angeweza control, na ambapo uliweza kumpita kipa na kuweza kuingia kimiani. Kwa hiyo issue ilianzia hapo, lakini yametokea mambo mengi sana, mashabiki wameumia sana, akimsema sana Ladack Chasambi pamoja na Musa Kamara. Kwa nini sasa baada ya mpira kurudishwa kwa kipa, kwa nini kipa alishindwa control? Lakini pia wengine wanafika mbali bwana, anasema Ladack Chasambi huyu atakuwa ni shabiki wa Yanga, kwa sababu kipindi cha nyuma alishawahi kusema yeye bwana role model wake ni Maxi Mpia Nzengeli, mchezaji wa Yanga. Yeye amesema kwenye kikosi cha Simba haoni role model ambaye ni mtu ambaye ni kioo wa kuweza yeye kujifunza kitu katika kikosi cha Simba. Lakini hapo jana bwana, tukio lilivyotokea, watu wameunganisha matukio, wamesema bwana huyu ni shabiki wa Yanga bwana, ndio maana jana ameweza kujifunga kilazima. Kwa hiyo unaweza kaona ni mitazamo ya baadhi ya mashabiki ambao wanazidi kukandamiza ile swala ambalo Ladack Chasambi ambalo ameweza kulifanya hapo jana. Sio kwamba alifanya makusudi, lakini bahati mbaya, ndio maana yeye mwenyewe anajuta kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Lakini leo hii kwenye ukurasa wa Instagram wa afisa habari wa Young Africans, hapa namzungumzia Ali Shabani Kamwe, bwana ameweza kuwatania kwa kweli watani wake kwa aina yake, kwa sababu bwana hao ni bwana ni watani bwana, lazima tupite nao kwa namna ambavyo wao wameandika bwana. Andiko la kwanza alilolitoa hapo jana alisema bwana, naomba kutoa ushauri bwana, mnaonaje ule mchango wa utapeli uliokusanywa na watu wakidai kuwa wanalipa deni ambalo mpaka leo hawajaposti jumla walipata shilingi ngapi na kuonyesha risiti ya malipo kutoka CAF, tukampe dogo ajifariji kujipoza machungu. Unaweza kaona bwana Ali Shabani Kamwe bwana anafika mbali kweli kweli na anakera kweli kweli, anakera mashabiki wa Simba, lakini pia na kikosi cha Simba, kwa sababu yeye bwana alikuwa amekaa kimya sana mara baada ya kuondoshwa na kwenye klabu bingwa Afrika, lakini pia kutoshindwa kuongoza ligi. Lakini hivi sasa bwana Young Africans anaongoza ligi bwana, anaongoza ligi vizuri tu huku akifuatiwa na Simba ambaye wameweza kupishana pointi moja. Kwa hiyo unaweza kuona Ali Shabani Kamwe anachotumia saa hizi ni kuweza kuwakera ndugu zake Simba Sports Club, ambapo yeye saa hizi ana alama 45, lakini pia Simba ana alama 44 pekee. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna ambavyo Ali Shabani Kamwe anajitahidi kuweza kuwatoa kwenye reli Simba, lakini pia mashabiki wa Simba pamoja na viongozi, ili kuwatoa tu kwenye reli, alafu timu iporomoke wenyewe waendelee kusurvive katika msimamo wa ligi kuu NBC Premier League. Bwana, mimi nilikuwa na leo tu kwa hayo, kwa sababu Ali Shabani Kamwe bwana hapoi.
wala nini, yeye anakera tu. Kwa hiyo ameshakera bwana mashabiki wa Simba kuhusiana na kile alichokifanya Ladack Chasambi kwenye mchezo wake wa jana dhidi ya Fountain Gate FC tu. Kutana wakati mwingine, usisahau kusubscribe, kulike na comment wako pendwa Aggrey Media ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kujipatia habari ambayo inakuja hapa kwenye ukanda mzima wa Aggrey Media YouTube channel. Ni bomba kabisa ambayo inakuwezesha wewe kuweza kujua taarifa mbalimbali ambazo zimejiri katika ukanda mzima wa kiulimwengu.